Nini? Alafu akimaliza hapo unajua wapi anaenda?
Nakwenda University of Arusha, Arusha University, yes.
Arusha. Aiha. Mungu awabariki sana. Basi watu wa Mungu, ni kanisa la Adventista wa Sabato.
Glory to God.
Kila kitu unachokihitaji utakipata hapa. Ni elimu utapata, ujasiriamali utapata, habari za ndoa utapata, neno la Mungu hapa ndiko nyumbani kwake. Karibu tuendelee kubarikiwa na mikutano hii.
Kumbuka ya kwamba tuko Star Religion. Tunashukuru sana watu wa crew hii ya Star Religion, lakini makao makuu kule jijini
Mwanza.
Mwanza, Rock City. Mbarikiwe sana Ilemela pale kwa kutuunganisha moja kwa moja, lakini tunashukuru pia vijana ambao mpo nyuma ya kamera mkiendelea kungurumisha kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda kwa uzuri. Mbarikiwe sana hapo.
Amen, amen. Tunaingia sasa kwa programu nyingine, hotuba kuu.
Kipindi cha hotuba kuu.
Kumbuka tumekuwa na mfululizo wa mahubiri ambayo kimsingi yamekuwa yakiongozwa na mwinjilisti na mchungaji Kenan Mwasamola. Kumbuka tumekuwa tukijikita katika hii tumekaribia nyumbani, na leo ni siku nyingine ya kipekee sana ambako tunakuja kuzungumza kuhusu
Kuhusu wajibu wa Mkristo kwa serikali. Wajibu wa Mkristo kwa serikali. Bila shaka wewe ni Mkristo unayetutazama mahali hapa kituoni, lakini na wewe ambaye uko mbali kabisa huko, sasa kuna wajibu tunakwenda kuelekezwa kwa serikali yetu.
Tumekuwa na kawaida ya kwamba ukisikia tu wajibu wa Mkristo kwa serikali unawaza tu ya Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe Mungu. Lakini mtu wa Mungu nikwambie, leo utapata zaidi ya hiyo. Kaa tayari na tubarikiwe sote. Anakuja kwetu Mchungaji Baraka George. Baraka George atakuja kwa ajili ya fungu kuu pamoja na ombi, na baada ya hapo kwaya ya mkutano Mbeya mjini watakuja kutuongoza sote kwa wimbo wa mkutano ambao kimsingi sote tutashiriki. Basi kaa tayari, andaa Biblia yako, daftari lako kwa ajili ya kubarikiwa sasa.
Amina. Lakini mtazamaji akumbuke ya kwamba Mchungaji Baraka George ndio miongoni mwa walezi, wachungaji walezi katika ile shule ya MAPS. Kwa hivyo unapomtazama ndio anayewajenga kiroho vijana wetu kwa habari zote za kimaadili. Mungu akubariki sana mchungaji, karibu sana.
Amen. Aya ya maandiko matakatifu inatoka kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20 na 21. Neno la Mungu linasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, na uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Mungu abariki maandiko haya kwa jina la Yesu, amen. Tuombe. Tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao tumeketi miguuni pako kubarikiwa. Asante kwa sababu ya mikutano hii inayotuelekeza karibu na wewe. Masaa haya tunalisifu na kulitukuza jina lako kwa sababu ya mambo makuu ambayo umetutendea na habari njema tunazozisikia katika mkutano huu, watu wakikupokea katika maisha yao, lakini hata sisi kama watu wako tukipata ushindi tunapokutegemea. Basi ujumbe wa siku ya leo kaguse tena mioyo yetu ili ukajitwalie mateka na wote wakakuamini, tukijiandaa kwa ajili ya ujio wako wa mara ya pili. Mtumie mtumishi wako Mchungaji Kenan Abraham ambaye atasema nasi tena katika siku hii ya leo. Mfanye kuwa chombo na jina lako likatukuzwe, kwa maana tumeamini tukiomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Bwana asifiwe. Salamu aleikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mwanakondoo ameshinda. Tumekaribia nyumbani. Karibuni kwenye mikutano hii ya pekee ya Tumekaribia Nyumbani, mahali popote pale ulipo, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Leo tutakuwa na somo lingine la pekee kabisa kuhusu uhusiano wa wajibu wa Mkristo kwa serikali. Wajibu wa Mkristo kwa serikali. Wajibu wa Mkristo kwa serikali. Ni jambo la muhimu. Ni jambo la muhimu kwa kila Mkristo kutambua kuwa bado tuko duniani na hapa duniani kuna mamlaka zinazotawala ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Ukisha kuwa Mkristo na umebatizwa, lazima utambue mamlaka zilizopo hapa duniani. Hatuko mbinguni bado. Hatuko mbinguni. Hivyo ni wajibu wa kila Mkristo kutii sheria. Ni wajibu wa kila Mkristo kutii sheria ambazo zimewekwa na mamlaka hizo, alimradi hizo sheria hazipingani na sheria za Mungu wa mbinguni aliye mkuu. Sheria za nchi lazima uzitii. Wakisema ya kwamba hakuna kuingia kwenye mbuga za wanyama kwenda kuchukua meno ya tembo, lazima utii, lazima. Na kama hiyo sheria hutaitii, umeikosea serikali, umemkosea Mungu. Kote kote una dhambi kwa serikali na kwa Mungu vile vile. Kila mtu, maandiko yanasema kila mtu aitii serikali. Katika Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza tunaambiwa hivi, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu. Kila mtu, najua kuna wengine wamebatizwa Sabato iliyopita, wengi sana mahali popote pale walipo, na wengine watabatizwa Sabato hii. Ukisha kubatizwa haina maana kwamba umewekwa huru kutoka kwenye sheria za haki za serikali unamoishi, isipokuwa labda kama hizo sheria zinapingana na sheria za Mungu aliye mkuu. Sasa kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Mamlaka iliyopo ikitawala imetoka kwa Mungu, Mungu ameiruhusu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na washindanao watajipatia hukumu. Mungu atawahukumu wale wote ambao wanashindana mamlaka katika mambo ambayo hayapingani na sheria ya Mungu. Kwa hiyo kutii mamlaka kokote kwa uishi, ukiishi Uingereza, ukiishi Amerika, na kwenda kuishi Madagascar, unaishi Malawi, na kwenda Zambia, jitahidi ujue sheria za nchi hiyo, kwamba hii sheria katika nchi maana zinatofautiana. Hivi katika nchi hii hili jambo linakuwaje? Usijue sheria hizo. Uhakikishe ya kwamba unaishi kulingana na sheria hizo. Maandiko yanatuambia kwamba katika Warumi 13 mstari wa 3, kutisha watu kwa sababu ya mabaya. Serikali inatisha watu kwa sababu ya mabaya. Sasa kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema hata kidogo. Hawezi kutisha kukuadhibu kwa namna yoyote kwa sababu umetenda matendo mema. Hilo katika serikali iwayo yote, kama labda ni ovu. Anasema kwamba bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Viongozi wote wa serikali ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Japo wengine hawajui, wanafikiri kwamba ni watumishi tu wa serikali wanaishi hapo, na watatoa kila kiongozi wa serikali zilizopo duniani hapa atatoa hesabu yake mbele za Mungu kwa utumishi wake, kwamba ulikuwa ni mwema, ulikuwa ni mbaya, atatoa hesabu yake. Huyo ni mtumishi wa Mungu, inapaswa kumheshimu. Sasa fanya mema na utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga wake bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Yeye sisi hapa kanisani hapo kuja kwa mchungaji ukifanya mabaya au mchungaji unajua itakuwa hivi na hivi na hivi, basi tunaishia kukuombea tu kwa basi Mwenyezi Mungu akusaidie, basi usimame imara. Tunaishia hapo tu. Lakini huyu mwenyewe, huyu kiongozi wa serikali, yeye ana mamlaka ya kukutia ndani, ana mamlaka ya kuadhibu, na ukifanya vinginevyo pia ana mamlaka. Nikizungumza serikali yoyote hapa duniani hapa, ana mamlaka ya kusaini kabisa kwamba huyu na anyongwe. Lakini sisi hapa huwezi kusema kwamba na saini huyu anyongwe, kitu kitu hakipo hicho. Kwa hiyo huyu mwenye mamlaka huyu muheshimu, huyu mwenye mamlaka huyu umtii, utii mamlaka iliyopo. Katika Warumi 13:5 anasema kwa hiyo ni lazima kutii. Kutii serikali sio hiari, ni lazima, ni shurti, is mandatory, compulsory, imperative. Uitii serikali katika mambo yale ambayo hayapingani na amri za Mungu za Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Ikipingana Mungu tu, kama vile ambavyo wale vijana watatu kwa Danieli sura ya 3, Nebukadneza mfalme akasema kwamba sasa mtaiabudu sanamu hii, na Mungu amekataa, anasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala usisujudie. Walikataa, wakasema kwa hapo sasa huyu amekwenda zaidi, maana Mwenyezi Mungu anakataa ibada ya sanamu, anakataa kuchonga sanamu. Lakini sasa mfalme Nebukadneza anasema mtaisujudia, mtaanguka mbele zake. Walikataa. Hata leo hii kama serikali itakuja sasa kwamba kila mwanaume lazima aoe wanawake wawili na zaidi, hakuna hilo aliko. Japo najua wengine wanasema kwamba haleluya, upewe nini bwana, ndio maisha. Wengine wanasema namna hiyo. Lakini hilo haliko. Kama serikali sasa kwamba sasa sikilizeni, hapa hakuna mjadala, hakuna mjadala, kila wadharuni wazazi wenu, hakuna hilo haliko. Lakini sheria zile ambazo zinatumwa na serikali kwa ajili ya usalama wa nchi ya wananchi wenyewe, hizo lazima kuzitii kwa sababu ya ile ghadhabu tu, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kama kweli ni Mkristo safi kabisa, kwa nini uende ukavunje sheria za serikali? Kwa nini? Na serikali hii, serikali imewekwa na Mungu, na hawa watu wa serikali ni watumishi wa Mungu. Kwa nini uende ukaiharibu sheria hiyo? Kwa nini ukaende kinyume na sheria za serikali? Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Tunalipa kodi kwa serikali, ni wahudumu wa nani? Unalipa zaka na sadaka kwa kanisa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wahudumu gani? Unalipa kodi kwa serikali kwa sababu hao wanaofanya kazi serikalini ni wahudumu wa Mungu, na kwa kodi hiyo wanalipwa. Wote wanalipwa kodi hiyo unaoitoa wewe. Lakini pia zaka na sadaka unaipeleka kanisani kwako unakosali, unakoabudu, kwa sababu huko kuna wahudumu wa Mungu, huwajui hao. Kuna maaskofu, kuna makasisi, kuna si mapadri, kuna wachungaji, kuna nani wengine wote wanalipwa na zaka hiyo unaoipeleka huko. Ni wahudumu wa nani? Wa Mungu. Sikia sasa kwamba wakihudumu katika kazi hiyo hiyo, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi. Kwa hiyo kwa Mkristo swala la kulipa kodi sio swala la majadiliano, wala sio lazima Mkristo utafutwe. Na wewe unafunga duka unakimbia kwamba wamekuja watu wa TRA hapa mbio. Yaani hata kama utawachenga watu wa TRA, Mungu huwezi ukamchenga. Yeye kule mbinguni anaandika tu, leo tarehe fulani amekimbia kwenye kitabu cha kumbukumbu, amekimbia TRA na anadaiwa kodi ya bilioni 2.
Na utakutana na hiyo dhambi siku ile ya hukumu, na itakuangusha hiyo dhambi siku ile ya hukumu. Kwa hiyo ikifika wakati wa kodi, wewe mwenyewe nenda tu. Niliishi katika nchi fulani, nchi fulani hivi, wenzetu wale ni waungwana, ndio maana waendelea. Yeye mwenyewe anaenda tu, anakwenda kulipa kodi yake, sio lazima lazimishwe. Lakini Wanyausi sisi wetu watu wa huku ipo kazi. Lakini sikia, kama umebatizwa na unategemea kubatizwa siku moja, siku ya Sabato kutakuwa na ubatizo mkubwa mwingine, uelewe wazi ya kwamba unaajibika kwa serikali, sio ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tu peke yake, bali hata serikali zingine ambazo utakwenda kuishi kama ni Zambia, unafanya biashara kwa Zambia, utalipa kodi huko Zambia. Kama ni Malawi, ni Kenya, ni Uganda, ulipe kodi huko. Kama hujalipa kodi ya nchi hiyo kwa biashara yako hiyo hapo, wewe umeasi, maana hujaitii serikali. Mtu wa ushuru, ushuru. Huko sokoni huko si kuna ushuru? Ninawauliza wote mnaofanya biashara sokoni, kuna ushuru pale Soweto? Soweto kuna ushuru? Usipige chenga. Tena wewe mtafute mtu wa ushuru kwamba bwana, mimi nipo hapa, ushuru wangu huu hapa, lipa. Usipolipa ushuru ni dhambi tayari. Yesu anasema ingieni kupitia mlango mwembamba, maana njia iendayo uzimani imesonga, na wanaoiona ni wangapi? Ni wachache. Kwa sababu ndani yake kuna maagizo mengi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Anasema kwamba astahili hofu, hofu; astahili heshima, heshima. Waheshimu watu wote. Kama ni mkuu wa mkoa mheshimu, mkuu wa wilaya mheshimu, mwenyekiti wa kitongoji mheshimu, na ni cheo chake hapa mheshimu, mwenyekiti wa kitongoji mheshimu, wote. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo yeye alikuwa ni kielelezo katika swala zima ya kuheshimu mamlaka zilizopo. Anasema kwamba katika kitabu cha Luka 20 mstari wa 20 mpaka 25, kuna watu wengine wabaya ambao siku zote walikuwa wanamtafuta, wanampeleleza Yesu Kristo, wanampeleleza ili wapate maneno ya kumshitaki. Sasa wakamvizia, wakatuma wapelelezi waliojifanya kuwa watu wa haki ili wamnase katika maneno yake, wapate kumtia katika enzi na mamlaka ya liwali. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu, bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Na kwa kweli Yesu Kristo hakujali cheo cha mtu, hakujali. Inapokuja kwa neno la Mungu, hatuna mtu mwenye cheo ambaye eti asiwaambie ukweli. Anaambiwa, hata kama ni mfalme anaambiwa kwamba ukweli ni huu, lazima aambiwe. Hatuwezi kusema kwamba sasa kwa kuwa hapa kuna kiongozi fulani tusimwambie amri za Mungu zinasema hivi. Na hata kama amekosea, sio kwamba umekosea kwa sababu ni la Mungu, lakini kwa adabu, sio sawa wewe umekosea, jinga kabisa. Mimi hilo sitahusika, sitahusika hilo, kwa adabu. Sasa akasema, je, Yesu akajibu akasema, je, ni halali? Wakamuuliza, je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo? Najua kwamba wakati ni serikali ya Kirumi inatawala wakati huo. Sasa wanamvizia, je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo? Lakini yeye alitambua hila yao, akawaambia, nionyesheni dinari, ina sura na anwani ya nani? Wakamjibu, ya Kaisari. Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu fanya nini? Mpeni nani? Mungu. Kodi zote ambazo serikali inazihitaji, serikali ile ambayo kama unaishi, wapeni kodi hizo. Kama kuna kodi ya pango la nyumba, usikimbie, nenda kalipe kodi ya pango la nyumba pale ulipojenga nyumba yako ile, nenda kalipe. Na mimi nimeshukuru katika maisha yangu angalau kwa mara ya kwanza sasa sijawahi kulipa kodi ya mahali pale napoweka kibanda changu, lakini sasa nalipa. Nalipia hapa hapa Mbeya, hapa hapa. Lipa, usipige chenga. Ukipiga chenga tayari hiyo kwenye kitabu cha kumbukumbu mbinguni imeandikwa. Taarifa zako kule ziko. Utakazana basi kwamba mimi nampenda Mungu, namtumikia Mungu, utakimbia huku na huku na kadhalika, lakini umewekea X huyu hatii mamlaka iliyowekwa. Hatii.
Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Zaka na sadaka zote za Mungu mpe Mungu. Kodi zote mpatie Kaisari, patia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kutafutwa. Wewe mwenyewe nenda. Nenda kalipia leseni zako kwa halali, fanya kazi kwa halali. Katika Mathayo 17, 24 na 27 sema kwamba hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema hutoa. Kwa kweli Yesu Kristo hakupaswa kutoa nusu shekeli ya hekalu, hakupaswa. Hakupaswa kabisa. Lakini huyu naye kimbelebele tu hutoa. Naye alipoingia nyumbani Yesu alitangulia kumuuliza, alishasikia hilo. Akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Na aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Sikia. Lakini tusije, Yesu akasema, lakini tusije tukawakwaza. Paona kwamba hakustahili kutoa kodi, akasema tusiwakwaze. Akaenda akasema, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sasa ndio ukalipe kodi, ukalipe kodi ya hekalu kwa ajili yako na mimi. Wale wengine hawakulipa. Kwa hiyo swala la kulipa kodi halina mjadala, kwa sababu Kristo mwenyewe alilipa. Na sasa unasema yeye asemaye ya kwamba nimemjua. Waraka wa kwanza wa Yohana kuzungumza sura ya pili, anasema na yeye asemaye ya kwamba nimejua, imempasa kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Kama alibatizwa ndani ya maji mengi, na unabatizwa ndani ya maji mengi. Kama alikuwa na sali siku ya Sabato, na unasali siku ya Sabato. Kama